Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Napenda kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, na pia napenda kukaribisha sana kwenye kipindi chetu cha neno la Mungu, tukapate kujifunza neno la Bwana ili fahamu zetu na hata pia fahamu zetu za kiroho zikapate kufunguka na kuongezeka kwa viwango vingine tena kupitia neno la Bwana. Na imani kabisa kwa ujumbe huu wa siku ya leo utajifunza, na pia kuna hatua ambayo itaongezeka, na pia kuna kiwango ambacho utaenda, na pia kuna utukufu ambao utaongezeka katika ulimwengu wa roho kupitia ujumbe huu wa siku ya leo. Basi mpendwa katika Bwana, napenda kukualifu kabla sijaenda sana mbele zaidi, napenda kwanza nikamshukuru kwanza Mungu kwa neema na kibali ambacho amenipa tuweze kusimama na kusema naye kwa njia ya ujumbe huu. Baba Mungu, nasema asante kwa ajili ya uaminifu wako na kutukuza kwa neema na kibali hichi na kuinua kwa neema na ukuu. Nasema asante Mungu wa majeshi, nalibariki jina lako, naliinua jina lako kwa neema na kibali chako. Nasema asante kwa ajili ya usikivu wa kiroho, nasema asante kwa ajili ya ufahamu wa kiroho ambao umewachilia ndani yangu. Nasema asante pia kwa ajili ambaye ananisikiza kwa wakati huu, maana najua kabisa kuna kitu ambacho Roho Mtakatifu unaenda kuzungumza naye, Roho Mtakatifu na kusema naye, nami nikiomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen. Bwana asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Basi ujumbe wetu unasema kuwa IJUE FAIDA YA UMOJA KATIKA KRISTO. IJUE FAIDA YA UMOJA KATIKA KRISTO. Fungua kitabu chako cha Wakorinto wa kwanza sura 14 ule mstari wa 26 mpaka 63. Nitasoma. Maandiko yanasema kuwa basi ndugu, imekuwaje mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri. Mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Mtume Paulo, anasema na Wakorinto, ile sura Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 26, anasema kuwa mambo yote na yatendeke kwa kusudi la kujenga. Bwana Yesu asifiwe sana. 27, kama mtu akinena kwa lugha, wanene wawili, wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na afasiri. 28, lakini isipokuwapo mwenye kufasiri, na anyamaze katika kanisa, aseme na nafsi yake tena na Mungu. 29, na manabii wanene wawili au watatu, na wengine wapambanue. 30, lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno, yule wa kwanza na anyamaze. 31, kwa maana ninyi nyote mwaweza kuhutubu mmoja mmoja, ili wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa ninyi nyote mwaweza kunena ama kuhutubu ama kufundisha, ili wote wapate kujifunza na wote wapate kufarijiwa. Maana tumeweka ndani ya kanisa ama umoja ndani ya Kristo ili kuwafundisha wengine, ili kuwajenga wengine, ili kuwaimarisha wengine, ili kuwaandaa wengine, ili waweze kuifanya kazi ya Bwana miongoni mwa wale waweze kumzalia Mungu matunda. Hilo ndio kusudi la Mungu ama lengo la Mungu la kumtuma mwanae ulimwenguni apate kutuokoa sisi na kumwagiza Roho yake Mtakatifu awe pamoja nasi katika utendaji wake kazi. Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 32 anasema kuwa ule mstari wa 32 anasema kuwa na roho za manabii huwatii manabii. Bwana asifiwe sana. Na roho za manabii huwatii manabii. Kwa kama ndani yako una roho wa nabii ama roho ya nabii, lazima umtii nabii ambaye anakuongoza. Bwana asifiwe sana. Ule mstari wa 63 anasema kuwa kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani, vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu. Pointi yangu ipo hapa. Anasema kuwa kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko, bali wa amani. Kwa popote penye mafarakano, popote penye matengano, popote penye magomvi, Mungu mahali hapo hayupo. Utukufu wa Bwana hauko mahali hapo. Neema ya Bwana iko mahali hapo. Nguvu za Bwana ziko mahali hapo. Maana Mungu ni Mungu wa amani, wala si Mungu wa machafuko. Kwa umoja unapokosekana katika Kristo ama ndani ya kanisa, kwa Mungu anajitenga. Ule uwepo wa Bwana unaondoka, ule utukufu wa Mungu unaondoka, ile neema ambayo Mungu alikuwa amekusudia iachilie ndani ya kanisa, Bwana asifiwe sana, ile neema inaondoka kwa sababu umoja uko ndani ya kanisa. Kwa lile ongezeko ama yale mazidisho ambayo Mungu alikusudia ndani ya kanisa yapate kuwapo. Unapokosekana umoja, tambua kabisa mpendo katika Bwana, ule umoja ama ile nguvu ama ule uzidisho ambao Mungu alikusudia lazima atauondoa, ama ile neema ambayo Mungu alikusudia ndani ya kanisa lazima ataiondoa, kwa sababu umoja huo ndani ya kanisa. Anasema kuwa kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko. Kwa Mungu wetu si Mungu wa machafuko, bali Mungu wetu ni Mungu wa umoja na Mungu wa amani na Mungu wa upendo na Mungu wa ushirika. Bwana asifiwe sana. Ukisoma kitabu chako kile kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ule mstari wa kwanza hapo. Wewe ambaye umefika, tunaweza tukasoma kwa pamoja. Anasema kuwa hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye haikufanyika chochote kilichofanyika. Ule mstari wa 4, ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa hapo mwanzo alikuwako neno, naye neno alikuwa Mungu, na vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo chochote hakuna kilichofanyika. Maana hapa tunaona neno ambaye ni Yesu alikuwa kwa Mungu mwenyewe, na katika yeye vyote vilifanyika. Maana pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Uumbaji usingefanyika pasipo yeye, vyote visingefanyika pasipo yeye, mbingu isingefanyika pasipo yeye. Lakini kwa yeye vyote vilifanyika, kwa sababu walikuwa na umoja yeye na Baba, walikuwa na umoja yeye na Utatu Mtakatifu, pamoja Baba, Mwana pamoja na Roho Mtakatifu. Kwa walikuwa ni umoja, ndio maana vitu vyote vilifanyika. Anasema katika mwanzo, na roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, ili iweze kutekeleza, ili iweze kutenda kama jinsi itakavyotoa maelekezo ama kupokea maelekezo. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa popote pale ndani ya kanisa lazima tuwe na umoja. Ndani ya kanisa lazima tunie mamoja. Ndani ya kanisa lazima tuelewane. Ndani ya kanisa lazima tushirikiane. Ndani ya kanisa lazima tutende kazi kwa kushirikiana, pasipo ubaguzi, pasipo mafarakano, pasipo migogoro, pasipo machukizo, pasipo kufarakana wala kugombana. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tutembee katika neema hiyo. Lazima tuishi katika neema hiyo ili tufanikiwe. Kama ujumbe jinsi tunavyosema, IJUE FAIDA YA UMOJA KATIKA KRISTO. Kwa lazima ujue faida ya umoja katika Kristo ili ufanikiwe. Wewe kama mtumishi, wewe kama muumini, wewe kama kiongozi ndani ya kanisa, lazima uwe na umoja na kiongozi wako ambaye ni kuhani, ambaye Mungu amemsimamisha. Na wewe muumini lazima uwe na umoja na kiongozi ama mchungaji wako, yamkini mchungaji, yamkini mwalimu, yamkini nabii, yamkini mtume, yamkini mwinjilisti, yamkini kiongozi wote ndani ya kanisa, lazima uwe na umoja naye ili kanisa ama kazi ya Bwana itendeke, ama kazi ya Mungu isonge mbele. Kwa lazima tuwe na umoja. Kwa nategemea kuwa na umoja ili Mungu atufanikishe. Tegemea kuwa na umoja ili Mungu azidi kutuinua. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 3 ule mstari wa 16, anasema hivi, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Mungu anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali hawe na uzima wa milele. Kwa Mungu alipohitaji kumkomboa mwanadamu, ilimpasa amtume mwanae, na mwana akamtii Baba, na mwana akawa na umoja na Baba, ndipo akaitii sauti ya Baba, akaja ulimwenguni. Ndipo mimi na wewe tukapata kupokea neema ya wokovu, neema ya kufanyika wana wa Mungu, neema ya kufanyika makuhani ama wateule ama masihi wa Bwana. Baada ya mwana kumtii Baba, baada ya mwana kuwa na umoja na Baba, baada ya mwana kushirikiana na Baba, ndipo mimi tukakombolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na umoja katika Kristo. Lazima tunie mamoja katika Kristo ili tufanikiwe. Kama tulivyosoma kitabu chile cha Wakorintho wa kwanza sura ya 14 mstari wa 65, anasema kuwa kwa maana Mungu si Mungu wa machafuko bali ni wa amani. Kwa hiyo Mungu wetu ni Mungu wa amani, sio machafuko. Kwa popote pale unapoona kuna magomvi, maana umoja hapo hamna. Unapoona kuna mafarakano, umoja hapo hamna. Unapoona kuna masengenyo, umoja hapo hamna. Unapoona kuna matengano ama mpasuko, tambua hapo umoja hamna. Bwana Yesu asifiwe sana. Umoja ni silaha kubwa sana ya kumwangamiza adui. Umoja ni silaha kubwa sana ya kumshinda shetani. Umoja ni silaha kubwa sana ya kuwashinda watesi wetu ama maadui zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani alipotaka kuharibu uhusiano ama umoja kati ya Mungu na mwanadamu, ilibidi amtumie mwanadamu ambaye mwanadamu alikuwa ndani ya umoja, ambaye ni Hawa au Eva. Ndipo akapata kuharibu ule umoja kati ya Mungu na mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo jinsi ilivyo hata leo. Tunapotaka kuliharibu kanisa ama kuondoa umoja ndani ya kanisa, lazima anatumia mtu ambaye yu ndani ya kanisa ama yu ndani ya ule umoja, ili apate kutengeneza mafarakano ama magomvi, apate kutimiza kusudi lake ama mpango alionao, Hawezi akatumia mtu wa nje, kwa sababu mtu wa nje hana nguvu, bali anatumia mtu wa ndani ambaye yu ndani katika ule umoja ama yu ushirika katika ule umoja, amtumie kama chambo au kama silaha apate kuondosha ule umoja, ile amani ambayo imedumu ndani yao apate kuiondosha, ile amani ambayo imedumu ndani yao apate kuitoesha. Ndipo aachilie roho za uharibifu, roho za mafarakano, roho za anguko, roho za mpasuko. Kwa lazima tutambue usamani ama tujue faida ya umoja katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Kwa lazima tutambue neema hiyo, imetupasa kukaa katika neema hiyo ili Mungu azidi kutubariki, ili Mungu azidi kutuinua. Lazima tuijue faida ya umoja katika Kristo. Ni jambo la muhimu sana mpendwa katika Bwana. Hilo lazima ulijue. Hauwezi fanikiwa popote pale, hata ukitoka nje ya wokovu, hata ni kwenye makampuni, kwenye shirika lote lile, hata kwenye familia, hata kwenye ndoa. Pasipo umoja hakuna maendeleo. Pasipo umoja hakuna faida. Pasipo umoja hakuna mafanikio. Pasipo umoja hakuna mema. Lazima umoja uwepo ili mema tuyaone. Lazima umoja uwepo ili baraka tuzione. Lazima umoja uwepo ili ongezeko tulione. Lazima umoja uwepo ili upendo tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima umoja uwepo ili tuone utakatifu wa Mungu ukiwa pamoja nasi. Kwa lazima tujue faida ya umoja katika Kristo. Kuna mengi ambayo Mungu ameandaa endapo tukiwa wamoja. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu ameviandaa endapo tukiwa wamoja. Anasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura 5 ule mstari wa 8 hapo. Waraka wa kwanza wa kitabu kile cha Yohana ile sura ya 5 ule mstari wa 8 anasema kuwa kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa kwa maana wako washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Bwana Yesu asifiwe sana mpendwa katika Bwana. Kwa lazima kama Baba na Neno na Roho Mtakatifu ni umoja, nasi imetupasa kunia mamoja, kwa sababu tumefanyika kuwa wana wa pendo lake. Tumefanyika kuwa wana kupitia mwanae wa pekee ambaye alimtoa kwa ajili yetu sisi. Kwa lazima tutembee katika neema hii ili tuweze kufanikiwa. Bwana asifiwe sana. Popote pale unapoona kuna maendeleo ama kuna mafanikio, yamkini ndani ya kanisa, yamkini nje ya kanisa, yamkini kwenye taasisi fulani ama shirika fulani ama kampuni fulani, chunguza siri ni nini. Siri ya mafanikio kwa sababu walikuwa na umoja. Siri ya maendeleo kwa sababu walikuwa na umoja. Kwa lazima tuwe na umoja kama kanisa, ili Mungu apate kujifunua kwetu, ili Mungu apate kuliongeza kanisa, ili Mungu apate kutubariki, ili Mungu apate kutumia kwa viwango vikubwa sana. Ukisoma kitabu chako kile cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2, kwa nini kanisa la kwanza liliongezeka? Kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa kwa kasi sana? Kwa nini kanisa la kwanza lilikuwa na nguvu kubwa sana? Kwa sababu walikuwa na umoja. Ukisoma hicho kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa kuanzia 42 pale, hebu twende tukaangalie. Matendo ya Mitume ile sura ya 2 ule mstari wa 42, tazama mstari wa 40 mpaka 47, anasema kuwa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Anasema kuwa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume. Anasema kuwa na katika ushirika, maana na katika umoja, maana hakuna ushirika kati ya mtu na mtu ama kati ya watu na watu pasipokuwa na umoja ama kuungana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja, maana waliunganika, maana walikuwa na umoja na wakawa na vitu vyote shirika. Maana chako kilikuwa changu, cha ule kilikuwa cha huyu.
Huo ndio umoja ama ndio ushirika ambao tunauzungumzia. Bwana asifiwe sana. Anasema kuwa wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Waliuza vitu vyao ambavyo walikuwa navyo na kuwagawia watu wote kulingamana na kila mmoja alivyokuwa na uhitaji. Kwa huo ndio umoja. Bwana asifiwe sana. Huo ndio ushirika katika Kristo ama umoja katika Kristo. Bwana asifiwe sana. Anasema kuwa na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Anasema ule mstari wa 46, anasema kuwa na siku zote kwa moyo mmoja walikuwa, anasema kuwa walidumu ndani ya hekalu, na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu. Maana kwa moyo mmoja, maana wote walinia mamoja, wote walifanya nia zao, wote walikuwa kitu kimoja, wote walitenda kwa umoja, walishiriki kwa umoja, wakadumu ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa wakishiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini walishiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe? Kwa sababu walikuwa na umoja, walielewana, walipatana. Ndio maana hawakufarakana, hawakugombana, hawakutengeneza matabaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakashiriki chakula chao kwa furaha na kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa ule mstari wa 47, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote, Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Anasema kuwa Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Lakini siri ya kulizidisha kanisa kila siku ni kwa sababu watu hawa walidumu katika umoja, walidumu katika ushirika, walinia mamoja, walikuwa kitu kimoja. Ambacho alisema huyu ndicho ambacho alikifanya huyu, ambacho alitoa wazo huyu ndilo ambalo alichukua ushirika mmoja na wengine wakatenda ama kuchukua jukumu ile wazo kulifanyia kazi. Ndio maana kanisa Bwana akaliongeza. Maana pasingekuwa na umoja Bwana asingeongeza kanisa. Ila Bwana alipotazama umoja, alipotazama ushirika wao, akaliongeza kanisa kila itwapo leo kwa wale walioamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kanisa kama kanisa ili liongezeke, lazima tuwe na umoja katika Kristo. Lazima tuwe na umoja katika Kristo. Ndipo Bwana aliongeze kanisa. Ndipo Bwana alizidishe kanisa. Ndipo Bwana ainue watu wa kutumika ndani ya kanisa. Ndipo Bwana ainue mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti, walimu ndani ya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja. Lazima tutembee katika neema hii. Lazima tuishike neema hii tufanikiwe kama watumishi ama kama watakatifu wa Bwana ama kama wana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo lazima tuwe na umoja. Umoja ni silaha kubwa sana ya kumshinda adui. Anapotafuta mpenyo anakosa, anapotafuta mlango anakosa, anapotafuta njia anakosa, kwa sababu tumesimama katika umoja, tumedumu katika umoja, tunatembea katika umoja, tunania katika umoja, tunatenda katika umoja, tunafanya katika umoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lazima tuwe na umoja kama kanisa. Kama ujumbe unavyosema, ijue faida ya umoja katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ama katika Kristo. Kwa lazima tuijue siri hii. Lazima tuwe na umoja katika Kristo ili tufanikiwe. Hakuna utukufu wa Mungu nje ya umoja wa Bwana. Hakuna nguvu za Mungu nje ya umoja katika Kristo. Lazima tuwe na umoja ili Mungu apate kutuonekania. Lazima tudumu ndani ya umoja wa Kristo ili tupate kufanikiwa. Maana wao ni umoja, anasema kabisa wako washuhudiao mbinguni, Baba, Neno na Roho Mtakatifu, ambaye Neno ni Mwana, ambao watatu hao ni umoja. Ukisoma kitabu chako kile Yohana Mtakatifu, fungua kitabu chako cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15. Yohana Mtakatifu sura ya 15, tasoma hapa. Kitabu cha Yohana Mtakatifu ile sura ya 15 mstari wa kwanza, anasema kuwa mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Anasema kuwa mimi ndimi mzabibu wa kweli. Hapa ni Yesu anasema kuwa mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili shamba lipate usamani lazima kuweko na mkulima. Ili mbegu ipate usamani lazima kuweko kuna shamba la kuitia ile mbegu, na pia mkulima awepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kuwa mimi ndimi mzabibu wa kweli Na Baba yangu ndiye mkulima. Kwa Yesu amefanyika mbegu, ila Baba amefanyika mkulima, ila sisi tumefanyika shamba la Mungu aliye hai, kama anavyosema katika Wakorinto wa kwanza ile sura ya 3 ule mstari pale wa 9, anasema kuwa sisi ni watendaji kazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu na ni jengo la Mungu. Kwa lazima tuwe tuna ushirika, lazima tuwe na umoja, kama anavyosema kuwa mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya ile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo tusipokuwa na umoja na Yesu hatuwezi tukazaa. Tusipokuwa na umoja na Yesu hatuwezi tukaongezeka. Anasema kuwa kama tawi lisivyoweza kukaa peke yake, ndivyo jinsi nanyi mlivyo msipokaa ndani yangu. Kwa hiyo yote anayekaa ndani ya Kristo lazima azae. Bwana Yesu asifiwe sana. Yote anayekaa ndani ya Kristo lazima aongezeke, lazima astawi, lazima afikie utukufu ambao Mungu amekusudia, kwa sababu amekaa ndani ya neno ama ndani ya Kristo. Kama ujumbe unavyosema ya kwamba tujue faida ya umoja katika Kristo. Anasema kuwa, ule mstari wa 5 anasema kuwa mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote lile. Anasema kuwa mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa anasema kuwa yeye ndiye mzabibu, sisi ni matawi. Akae ndani yake huzaa sana, maana pasina yeye sisi hatuwezi neno lolote. Kwa lazima tuwe na umoja katika Kristo ili tupate kuzaa sana, maana tusipokaa ndani yake hatuwezi kuzaa, hatuwezi kuongezeka. Maana ndani ya Kristo ama ndani ya neno inazaliwa ndoa njema, ndani ya neno inazaliwa huduma njema, ndani ya neno inazaliwa afya njema, ndani ya neno unazaliwa utukufu wa Mungu, ndani ya neno kunazaliwa nguvu za Mungu, ndani ya neno kunazaliwa ongezeko ama zidisho la Bwana juu ya maisha yako. Kwa unapokaa ndani ya Kristo ama unapokuwa na umoja katika Kristo, lazima kuna vitu vitazaliwa kwako, kuna vitu vitaonekana kwako, kwa sababu umekaa ndani yake, umekuwa na ushirika na yeye, umekuwa na umoja na yeye. Kwa lazima tuitambue neema hii, lazima tuijue neema hii ili tupate kufanikiwa. Pasipokuwa na umoja katika Kristo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa na adui anatumia watu kadha wa kadha ambao wako ndani ya umoja huo kuliharibu kundi, kulitawanya kundi. Tazama alipotaka kumkamata Yesu ama kumshikilia Yesu, Biblia inasema kuwa walimtafuta sana lakini hawakuweza. Ikabidi atumike Yuda Iskariote ambaye alikuwa mwanafunzi wa Yesu, tena mtu ambaye aliyeaminiwa akakabidhiwa mpaka mkoba wa kushika sadaka. Lakini huyo ndiye ambaye alimsaliti Yesu. Huyo ndiye ambaye alitumika kuwatawanya wanafunzi, maana walipokuja kumkamata wanafunzi walitawanyika, walikimbia, kila mmoja alikimbia njia yake, wakaharibu ule umoja. Bwana asifiwe sana. Ndivyo jinsi ilivyo leo. Kwa adui anapotaka kuingiza dosari ama kutimiza mipango yake ama kutimiza malengo yake mahala fulani, lazima auondoshe ama uharibu ama uvuruge ule umoja. Yamkini kwenye ndoa, yamkini kwenye kazi, yamkini kwenye kampuni ama shirika lote lile, ama nchi ama mkoa fulani. Kwa lazima ule umoja ambao upo lazima auondoshe kwanza, ndipo aingize machafuko, aweke uharibifu, atengeneze mafarakano, atengeneze matengano. Kwa lazima ule umoja kwanza, ahakikishe kwanza ule umoja haupo. Maana ule umoja ukiendelea kuwepo, hana nguvu za kufanya uharibifu, hana nguvu za kutengeneza kila ambacho amekusudia kukitengeneza, hana nguvu ya kuwafanya watu wakatengana ama watu wakapishana. Kwa lazima atumie mtu ambaye yu miongoni mwa ule umoja, na ni mtu ambaye anaaminiwa ndiye ambaye anatumiwa, sababu hawezi akamtumia mtu ambaye asiaminiwa. Ana yule mtu ambaye akimleta kwako akasema neno kwako, ni vyepesi wewe kumwamini, ni vyepesi wewe kumuelewa na kuchukua uamuzi pasipo kufikiria wala kukaa chini ukatafakari ujumbe uje uko sawa sawa ama hauko sawa sawa. Ukitazama shetani ili ampate Adam, ilimbidi amtumie Hawa, mtu wa karibu sana.
Na vile shetani ili ampate Hawa ilimbidi amtumie nyoka. Biblia inasema kuwa nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wengine wote ambao Bwana aliwafanya. Kwa akabidi amtumie nyoka ambaye ingekuwa ni vyepesi Hawa kumwamini. Kama angemtumia simba Hawa asingemwamini, angemtumia nyani Hawa asinge, ila akasema kwa kuwa huyu ni mwelevu na ana akili kuliko wengine, au yamkini anachosema ni kweli. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo adui anapotaka kuingiza matengano ama mafarakano sehemu fulani, lazima ule umoja kwanza auondoshe. Maana umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa popote penye umoja kunakuwa kuna nguvu. Ila ule umoja unapoondoka tayari udhaifu unaonekana. Lazima mapungufu yanaonekana kwa sababu ule umoja umekwisha kuondoka. Ila umoja unapodumu mahala fulani, na lazima nguvu inadumu siku hata siku. Bwana asifiwe sana. Na mafanikio yanaonekana kwa sababu kuna umoja. Kwa nguvu ya mafanikio yanatokana na umoja uliopo mahala fulani ama sehemu fulani. Kwa lazima tuwe na umoja katika Kristo ili tupate kufanikiwa. Natamani kufikia kanisa la maelfu na maelfu na maelfu ya watu, lakini pasipo umoja hatuwezi kufikia kiwango hicho. Hatuwezi kuziokoa roho ambazo Mungu amezikusudia, wala hatuwezi kuwa na nia ya Kristo ndani yetu. Maana nia ya Kristo ndani yetu watu wapate kuokolewa, wapate kukombolewa, lakini pasina umoja ni kitu ambacho hakiwezekani. Nitaendelea kusoma, nasema kwa ule mstari wa 9 anasema kuwa, nitaruka hapo, anasema kuwa kama vile Baba alivyonipenda mimi, nami nilivyowapenda ninyi, kaeni katika pendo langu. Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake. Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe. Bwana sasa anasema kuwa hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu. Hakuna furaha wala amani pasipokuwa na umoja. Ili furaha iwepo mahala fulani, lazima pawe na umoja. Ili amani iwepo sehemu fulani, lazima kuwe na umoja. Hawezi ukakuta sehemu kuna amani, kuna amani kama umoja haupo, kitu ambacho hakiwezekani. Hawezi kukuta sehemu kuna furaha kama hakuna umoja. Ili amani ionekane lazima umoja uwepo. Ili furaha lazima umoja uwepo. Bwana sasa anasema kwa mstari wa 12 anasema kuwa amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake. Lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Si kwa Baba yangu. Anasema si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lote muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Haya nawaamuru ninyi mpate kupendana. Anasema kuwa ule mstari wa 16 anasema kuwa si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mkazae matunda. Anasema kuwa si ninyi ambaye mlinichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nikawaweka mwende mkazae matunda na matunda yapate kukaa. Pasipo umoja hakuna kuzaa matunda. Pasipo umoja hakuna kuzaa matunda. Kama Yesu angekataa ushirika pamoja na Baba, sidhani kama ulimwengu ungeokolewa ama ungekombolewa. Ila alipoweka umoja na Baba, mimi na wewe tukapata kupokea neema ya wokovu. Mimi na wewe leo tukapata kutambulikana katika ufalme wa Mungu, kwa sababu yeye alikuwa na umoja na Baba wa mbinguni. Bwana asifiwe sana. Sasa na mkulima afike sehemu aseme sina haja na shamba ama sina haja na mbegu. Hakuna kitu ambacho kitazaliwa ama hakuna matunda ambayo yataonekana, kwa sababu mkulima pasipo ardhi hakuna usamani wa ukulima wake, ama mkulima pasipo mbegu hakuna usamani wa ukulima wake. Ili mkulima aonekane ana usamani, lazima kwako kuna shamba, lazima kwako kuna mbegu, ndipo usamani wake uonekane. Ili usamani wa mbegu uonekane, lazima kwako kuna mkulima na pia kwako kuna shamba. Ili usamani wa shamba uonekane, lazima kwako kuna mkulima pamoja na shamba na mbegu, Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hiyo vitu vyote lazima vifanyike katika ushirika ama katika umoja. Bwana asifiwe sana. Kwa mpendo katika Bwana, nilikuwa nakukumbusha kwa habari ya nguvu ya umoja ama IJUE faida ya umoja katika Kristo ili upate kufanikiwa. Usiwe mtu wa ubinafsi wa kujitenga, hapana. Shirikiana na watu ambao unajua kabisa nikikaa na mtu fulani kuna kitu nitajifunza. Nikikaa na mtu fulani kuna kitu ambacho nitaongeza kwa kile ambacho nakihitaji ama nakitumaini katika maisha yangu. Kwa lazima niwe mtu ambaye unatamani kuwa na umoja na wengine upate kufanikiwa. Maana nasema kuwa umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa lazima ujue faida ya umoja katika Kristo. Hakuna kanisa ambalo linaweza likasimama. Ndio maana watu wengi wanafunga makanisa kila leo kwa sababu washirika hamna kanisani. Ila kama wangekuwa kanisani mtu asingefunga kanisa, kwa sababu utumishi wako ama usamana utumishi wako, kwa sababu kuna wako ambao unawaongoza, kuna wako ambao unawafundisha, kuna wako ambao unawaelekeza. Ni sawa na mwalimu bila mwanafunzi, usamani wake uko wapi? Usamani wa mwalimu kwa sababu kuna mwanafunzi anayemfundisha. Ndivyo jinsi ilivyo. Kwa hata sisi watumishi wa Mungu, usamani wetu ni kwa sababu kuna washirika wapo ambao tunawafundisha neno la Mungu, ambao tunawaongoza. Na pia usamani wa mshirika ama mwanafunzi kwa sababu kuna mwalimu ambaye anayemfundisha. Ndivyo kwa sisi sote tunategemeana. Kwa lazima tutembee katika neema hiyo. Lazima ujue faida ya umoja katika Kristo. Lazima tuwe na umoja katika Bwana, kanisa liongezeke, kanisa likue, kanisa listawi kama jinsi Yesu alivyokusudia. Kuwa mpendo katika Bwana, najua kabisa kuna kitu ambacho umejifunza, kuna kitu ambacho kabisa ndani yako kimekufanya ukafunguka mara fulani ambako kuna giza ama kuna uwezo wa nguvu za giza kwa imekufunga. Na imani kabisa kuanzia sasa utachukua hatua. Kuanzia sasa utachukua uamuzi wa utekelezaji wa kile ambacho umejifunza siku ya leo. Basi Mungu akubariki sana kwa ujumbe huu, naamini umebarikiwa sana kupitia ujumbe huu. Nami namshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho anazidi kunipa siku hata siku kwa kuniwezesha kusimama katika kusudi lake na mapenzi yake yapate kutimia. Nami namshukuru kwa ajili ya wazee wangu wote wa kiroho ambao niko chini ya mafuta yao, ambao wanazidi kunitunza na kunilea katika mikono yao, ili Mungu apate kunifikisha mahali ambako Mungu amekusudia. Mungu azidi kuwabariki na Mungu azidi kuongeza siku hata siku katika jina la Yesu. Amen.